Jambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekwama vitani. Wanamgambo wa kundi la M23 wamekuwa vitani dhidi ya jeshi la kitaifa na kudhibiti sehemu muhimu zote kwa mkoa wa mashariki mwa DRC. Katika kipindi cha wiki chache tu, idadi kubwa ya watu wameuawa na vita. Vilevile vita hivyo vimechangia vita vya maneno kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jirani yake Rwanda, huku tukiona Rais wa Rwanda Paul Kagame pamoja na Rais wa Kongo wakitupiana maneno kufuatia mzozo ambao unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Rais wa Rwanda akidai kwamba mzozo ambao unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni mzozo ambao unachochewa na ndani ya DRC, yaani ni vita vya kikabila na sio chanzo kutoka nje ya DRC. Lakini pia amekanusha mara kwa mara uwepo wa jeshi la Rwanda katika ardhi ya DRC. Lakini pia rais wa Kongo pia amekuwa akiishutumu Rwanda kwa kushirikiana na waasi wa M23 ambao wameuteka mji wa Goma na sasa wana safari ya kuelekea Kinshasa kuipindua serikali ya rais wa Kongo, akidai kwamba Rwanda wamekuwa wakiwaunga mkono wakiwapatia silaha nzito pamoja na mafunzo. Lakini rais wa Rwanda Paul Kagame amekanusha mara kwa mara kwamba Rwanda haihusiki katika mgogoro ambao unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia katika mkutano wa jumuiya mbili kwa pamoja SADC na EAC, rais wa Rwanda Paul Kagame alisema kwamba mara nyingi sana wamejaribu kufanya mazungumzo na Kongo kwa ajili ya mgogoro ambao unaendelea huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini Kongo imekuwa ikikataa kufanya mazungumzo kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Lakini katika kipindi cha wiki chache tu idadi kubwa ya watu wameuawa kutokana na vita. Vilevile vita vimechangia vita vya maneno kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jirani yake Rwanda. Basi jinsi gani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi kubwa zaidi kusini mwa jangwa la Sahara, imefikia hapa? Asili ya mzozo huu inaweza kueleweka kupitia hadithi ya mtu mmoja, kiongozi wa M23 ambaye anafahamika kwa jina la Sultani Makenga, ambaye amekuwa akihusishwa na mashtaka mbalimbali ya uhalifu wa kivita. Listen careful. Huyu jamaa Sultani Makenga pamoja na mzozo ambao unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukirejelea maisha ya Makenga hadi sasa ni kutazama miongo kadhaa ya vita, uingiliaji wa kigeni wa muda mfupi na mvuto wa rasilimali za madini za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maisha yake yalianza katika siku ya Krismasi mwaka 1973 alipozaliwa katika mji wa kijani wa Masisi, DRC. Alilelewa na wazazi wa kabila la Watusi na Makenga aliacha shule akiwa na umri wa miaka 17 ili kujiunga na kikundi cha waasi cha Watusi kilichozunguka mpaka Rwanda. Kikundi hiki kilichoitwa Rwandan Patriotic Front, kifupi chake RPF, kilikuwa kinadai uwakilishi bora wa Watusi katika serikali ya Rwanda ambayo wakati huo iliongozwa na wanasiasa kutoka kabila la Wahutu. Walikuwa pia wanataka wakimbizi wa Watusi waliofukuzwa nchini Rwanda kwa sababu ya vurugu za kikabila kurudi nyumbani. Kwa miaka 4 Makenga na RPF walipigana na jeshi la Wahutu. Vita vyao vilichanganyika na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 ambapo wapiganaji wa Wahutu waliwaua Watusi 800,000 pamoja na Wahutu wastani. Akikumbuka kipindi hiki katika mahojiano nadra ya mwaka 2013, Makenga alisema, "Maisha yangu ni vita, elimu yangu ni vita na lugha yangu ni vita, lakini mimi ninaheshimu amani." RPF ilipiga hatua na kuchukua ardhi zaidi na zaidi kabla ya kuingia mji mkuu wa Kigali na kuangusha serikali ya Wahutu iliyokuwa na itikadi kali. Wengi wao walikimbilia katika kile kinachoitwa sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya RPF kuchukua madaraka, Makenga alijumuishwa katika jeshi rasmi la Rwanda na kupanda cheo hadi kuwa naibu kamanda wa kikosi na kufikia cheo cha sajenti. "Alikuwa mzuri sana katika kuanzisha mtego," alisema mmoja wa wapiganaji wenzake wa RPF kwa shirika lisilokuwa la kiserikali la Rift Valley Institute.
Hata hivyo, maendeleo yake katika jeshi la Rwanda yalikwama. Uhalisia ni kwamba alikuwa na elimu ya chini na alizungumza Kifaransa na Kiingereza kidogo, hivyo ilileta kikwazo kwa taaluma yake ya kijeshi, ilisema Rift Valley Institute. Mnamo mwaka 1997 alikuwa ni sehemu ya vikosi vilivyoungwa mkono na Rwanda ambavyo mwishowe vilikamata madaraka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kumng'oa mfalme wa muda mrefu Mobutu Sese Seko. Kwa niaba yake walimweka madarakani kiongozi wa zamani wa waasi wa Kongo Laurent Kabila. Hata hivyo, Makenga alianza kusigana na wakuu wake. Alikamatwa na mamlaka za Rwanda baada ya kukataa amri ya kurudi Rwanda. Ripoti za Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ilisema alifungwa kwa miaka kadhaa katika kisiwa cha Iwawa. Wakati huo uhusiano kati ya Kabila na viongozi wapya wa Rwanda ulianza kudhoofika. Rwanda ilikuwa inataka kuangamiza wanamgambo wa Wahutu waliokuwa na jukumu la mauaji ya kimbari, lakini walikimbilia ng'ambo ya mpaka mwaka 1994. Hofu ya Rwanda ilikuwa ni kwamba wangerejea na kuvuruga utulivu wa nchi ambao ulikuwa umejijenga kwa nguvu, lakini Kabila alishindwa kuzuia wanamgambo hao kujiandaa na pia alianza kuwafukuza wanajeshi wa Rwanda. Matokeo yake, Rwanda ilivamia DRC mwaka 1998. Wakati Makenga alipokuwa jela, aliteuliwa kuwa kamanda kwenye mstari wa mbele akiwa na kikundi cha waasi kilichoungwa mkono na Rwanda. Kwa miaka mingi alijijengea sifa ya kuwa na mikakati ya hali ya juu na mtaalamu katika kuongoza vikundi vikubwa vya wanajeshi vitani. Baada ya wanajeshi wa Rwanda kuvuka mpaka na kuingia DRC, kulikuwa na ongezeko la ubaguzi dhidi ya jamii ya Watusi. Kabila alidai kuwa Watusi walikuwa wakiunga mkono uvamizi huo, huku maafisa wengine wakichochea umma kushambulia wanajamii wa kabila hilo. Makenga akiwa bado DRC alimtuhumu kiongozi wa Kongo kwa kumtenga miongoni mwa wapiganaji wa Kitusi, akisema Kabila alikuwa mwanasiasa, lakini mimi sio. Mimi ni askari na lugha ninayojua ni ya bunduki. Nchi kadhaa jirani zilikuwa zimejumuishwa katika mzozo huo na kikosi kikubwa cha jeshi la Umoja wa Mataifa kilitumwa kujaribu kudumisha utulivu. Zaidi ya watu milioni 5 wanaozaniwa kufa katika vita na athari yake, wengi kutokana na njaa au magonjwa. Vita rasmi vilimalizika mwaka 2003, lakini Makenga aliendelea kutumika katika vikundi vya silaha vinavyopigana na serikali ya Kongo. Katika mchakato wa urejeshaji amani wa waasi wa Watusi kama Makenga mwishowe walijumuishwa katika jeshi la serikali ya Kongo katika mchakato uitwao Mixage, lakini upepo wa kisiasa nchini DRC unabadilika kila wakati. Makenga alikimbia hatimaye kutoka jeshi na kujiunga na uasi wa M23 ulioendelea kutokea. M23 ilizidi kuwa na shughuli nyingi mashariki mwa DRC, wakisema kwamba wanapigana kulinda haki za Watusi na kwamba serikali ilikuwa imeshindwa kutekeleza makubaliano ya amani yaliyosainiwa mwaka 2009. Makenga alipewa cheo cha jenerali wa M23 kisha muda si mrefu nafasi ya juu zaidi. Mnamo Novemba mwaka 2012 aliongoza waasi katika mapinduzi makali ambapo aliteka mji wa Goma, jiji kubwa la mashariki lenye idadi ya watu zaidi ya milioni 1. DRC na Umoja wa Mataifa walilaumu serikali ya Rwanda inayotawaliwa na Watusi kwa kuunga mkono M23, tuhuma ambazo Kigali imekuwa ikikanusha mara kwa mara. Lakini hivi karibuni majibu rasmi yamebadilika na wasemaji wa serikali wakisema kuwa vita karibu na mpaka wao ni tishio la usalama. Mwaka 2012 Makenga na wengine katika M23 walikuwa wakikabiliwa na tuhuma kubwa za uhalifu wa kivita. Marekani iliweka vikwazo ikisema kwamba alihusika katika kuajiri watoto kama wanajeshi na kampeni za ukatili dhidi ya raia. Makenga alisema tuhuma kwamba M23 ilitumia watoto kama wanajeshi hazikuwa na msingi. Umoja wa Mataifa nao ulisema kwamba alifanya na anahusika katika vitendo kama vile mauaji na kusababisha ulemavu, ukatili wa kijinsia na utekaji.
Pamoja na kuzuiwa kwa mali, Makenga alikumbana na mgawanyiko mkali ndani ya M23. Upande mmoja ulimuunga mkono kama kiongozi, wakati mwingine ulimuunga mkono mpinzani wake Jenerali Bosco Ntaganda. The Enough Project, shirika lisilo la kiserikali linalofanya kazi nchini DRC, lilisema kwamba pande hizo mbili ziliingia katika vita kamili mwaka 2013. Kutokana na hayo, wanajeshi watatu na raia wanne walikufa. Upande wa Makenga ulishinda na Jenerali Ntaganda alikimbilia Rwanda ambapo alikabidhiwa kwa ubalozi wa Marekani. Akitambulika kama Terminator kutokana na ukatili wake, Jenerali Ntaganda mwishowe alihukumiwa na mahakama ya kihalifu wa kivita ICC kwa kifungo cha miaka 30 kwa uhalifu wa kivita. Hata hivyo, miezi michache baada ya ushindi wa Makenga, tishio jingine kubwa lilitokea. Umoja wa Mataifa ulituma kikosi cha wanajeshi 3,000 chenye jukumu la kusaidia jeshi la Kongo kurejesha Goma, jambo ambalo lilisababisha M23 kujiondoa. Kikundi cha waasi kilifukuzwa nchini na Makenga alikimbilia Uganda, nchi ambayo pia imekuwa ikituhumiwa kwa kuunga mkono M23, tuhuma ambazo Uganda inakanusha. Uganda ilipokea ombi la kumrudisha Makenga kutoka DRC lakini halikuchukua hatua. Miezi 8 ilipita, vikundi vingine vingi vya silaha vilizunguka mashariki mwa DRC yenye rasilimali za madini, vilevile kuleta uharibifu, lakini mamlaka za Kongo zilikuwa huru na magaidi maarufu zaidi. Hii ilikuwa hadi mwaka 2021. Makenga na waasi wake walichukua tena silaha wakiteka maeneo katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Mapatano kadhaa ya kusitisha mapigano kati ya M23 na mamlaka za Kongo yalishindwa, na mwaka jana hakimu alimhukumu Makenga kifo bila kuwepo mahakamani. Wakati wa harakati za hivi karibuni za M23 ambapo nasemekana waasi wanasaidiwa na maelfu ya wanajeshi wa Rwanda, Makenga hajaonekana hadharani. Badala yake ameacha hotuba za umma na matamko kwa msemaji wake na Corneille Nangaa ambaye anasimamia muungano wa vikundi vya waasi ikiwemo M23. Lakini Makenga bado ni mhusika muhimu, akiwa anaonekana kuzingatia mikakati nyuma ya pazia. Amesema vita vyake visivyokoma vimekuwa kwa ajili ya watoto wake watatu ili siku moja wawe na maisha bora katika nchi hii. Sipaswi kuonekana kama mtu asiyetaka amani. Nina moyo, familia na watu ninaowajali, alisema. Lakini mamilioni ya watu wa kawaida walilipa gharama ya mzozo huu, na ikiwa atakamatwa na vikosi vya Kongo, Makenga atakutana na adhabu ya kifo. Ndiyo, hajakata tamaa, niko tayari kutoa kila kitu, alisema. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini katika mzozo huu ambao unaendelea, nyuma ya pazia kuna huyu mwamba ambaye ni kila kitu, anaitwa Makenga. Bado hajaonekana, lakini ndiye mratibu wa kila kitu kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuachie maoni yako, lakini pia kwa habari mbalimbali hakikisha ya kwamba unakaa karibu nasi ili usipite na taarifa mbalimbali na kile kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.